Waziri wa Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo ametoa sababu 14 za wawekezaji nje ya viunga vya Tanzania kuwekeza hapa nchini, ikiwemo hali ya utulivu wa kisiasa, ardhi nzuri yenye rutuba pamoja na nguvu kazi ya kutosha. Akieleza hayo jijini Dar es Salaam kwenye kongamano la mjadiliano wa kimataifa ya uwekezaji lililoandaliwa na kampuni ya Accountable Africa, ikilenga kutambua fursa za uwekezaji katika sekta mbalimbali zilizopo hapa nchini. Akizungumza kando ya mkutano huo, Profesa Mkumbo amesema kwa sasa serikali ina mpango wa kuanzisha mashamba ya viwanda ambayo yatakuwa na jukumu la kuzalisha malighafi kwa ajili ya viwanda vyao.
Tanzania tupo milioni 60, lakini pia nimeeleza kuhusu sisi ni wanachama wa Afrika Mashariki pamoja na SADC. Kwa jumla tunazungumzia soko la watu karibu milioni 400. Nimewaelezea kuhusu ardhi tulionayo kubwa ambayo ina rutuba, inakubali karibu kila aina ya mazao.
Profesa Mkumbo ameongeza kuwa maeneo ya kipaumbele ya uwekezaji yanayopewa kipaumbele ni pamoja na madini, kilimo, viwanda na hasa vile vya kuongeza thamani.
Kaji ambavyo vinahusiana na mazao ya kilimo. Tumeainisha vyote hivi. Lakini tumezungumzia sio swala la kilimo kwamba kuna fursa kubwa sana kwenye kilimo kwa sababu mpaka sasa kuna maeneo ambayo hatujatoshelezi kama nchi. Lakini tumezungumzia umuhimu wa kuanzisha tunaita mashamba ya viwanda.
Aidha, kwa upande wake mshauri uelekezi wa masuala ya uwekezaji na biashara kutoka kampuni ya Universal Leaf, Salome Gasabile, amesema takwimu zilizotolewa na waziri wa uwekezaji zinaashiria kuwa Tanzania ni nchi yenye uchumi unaostawi na wenye nguvu kubwa hapo baadaye.
Na ni commitment yake especially kwenye area ya good government, anti-corruption na accountability. So vitu kama hivyo wawekezaji wanaangalia sana kama wakitaka wawekezaji wa nje, kama wakitaka kuingia kwenye nchi yoyote.